Support.
Alright.
Si ndio?
Na ni kweli ulikuwa after Nandy, wewe ndio ulikuwa next project ya Boss Ruby?
Yeah, mimi ndo nilikuwa nafuata. Lakini uzuri tulikuwa tunaenda kama sawa hivi, ukija kufuatilia tulikuwa tunaenda kama sawa. Nandy alikuwa ameshaanza kufanya muziki wake, lakini mimi pia ndo nilikuwa naanza sasa kufuata. Yani sikuwa nimekalishwa kwenye benchi kama wasanii wengine.
Ah.
Safi, mimi natamani kumuona Jolie pale kwa sababu ya uwezo ambaye uko nayo.
Yes.
Mmoja kati ya wasanii ambao mmekaa sehemu moja na tunamwona yuko pale ni Nandy. Hivi mkikaa na Nandy huwa mnaongea nini hasa? Masuala ya ushauri na nini, kwa sababu yuko sasa hivi yuko pale, tumeona na Nandy Festival lake hivi tu linaenda.
Yes. Kusema ukweli mimi niko na kama ulivyosema na shukurani na nimeridhika kusema ukweli, lakini pia kuna kile kijoto fulani wakati tunapeana, kuna ile mtu una feel kawaida tu. Unaona kawaida kwa sababu kuna wasanii wengi ambao ni wakubwa kuzidi Nandy kama kina Linah wananisupport nikiwa kwenye ukimya wananiambia endelea. Yani onekana tu hivyo hivyo, usikae idle, usionekane vibaya hivyo. Wasanii kama kina Linah, kama kina Nandy ndio wasanii ambao mimi naona Linah na Nandy, Linah ameanza muziki lakini kuna ile ana muziki wake na ana watu wake na mashabiki zake ambao wanaende. Mimi napenda kuwa kama msanii wa aina hiyo. Kwa hiyo sina ile pressure ya kusema kuwa kama kina Nandy au kina Zuchu, ile kelele ya kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingi tofauti tofauti, hizo promotion nikizipata nitashukuru Mungu, lakini na feel normal.
E bana, ngoma yako inaitwaje sasa hivi ambayo tumekuja kuitambulisha?
Inaitwa Sihami. Yeah.
Inaitwa Sihami.
Sihami.
Pale ulipojenga au ulipopanga?
Sihami kwa hii ni mapenzi kwamba nilikuwa nahitaji kutoka kwa sababu ya mapenzi ambavyo hayafanyi vizuri nikiwa hapa Tanzania. Kuna mtu sasa amejitokeza ambaye sijategemea, yani kwamba afu nikawa na mpango sasa kuhama nchi. Unajua watu ambao wanapenda kuhama nchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimempata na sita ama nchi wala sita ama popote, yani sina mpango wa kwenda popote, yani nilikuwa na mpango wa kuondoka kabisa nipatane na watu wa huko nje, labda Madubai, labda wapi huko ma USA. Kwa hiyo nimempata hapa pa Bongo, lakini anaendana na mimi na siwezi tena kuhama na sina mpango wa kusafiri wala kupanda ndege.
Sasa Jolie, wewe umesema feelings za ngoma hii ni kama haimaanishi mpaka ulilia.
Ni kweli.
Wewe kwenye story hii kilikuliza nini? Ina maana haami huyu.
Okay, yeah, ni kweli.
Kuna machozi ya furaha pia,
Kama nilikuwa na plan,
Ya furaha.
sawa.
kama nilikuwa na plan ya kuacha muziki, yeah, kama nilikuwa na plan ya kuacha muziki, labda inaweza ikawa ilikuwa na kutokana na mambo ya mapenzi.
Okay.
Kuna watu wengine wanaweza kuacha muziki kwa sababu ya mambo ya mapenzi na vitu kama hivyo vina keep busy. Kwa hiyo kitu kama hicho, yani sitaki kubadilika, yani ni kwamba sita change, sitabadilika au nimerudi sasa kwa namna nyingine ambayo inanifanya nisibadilike tena na sitarudia tena kitendo kama hicho cha kusema nitaacha muziki na.
Si ndio?